Pumzi pamoja na uhai. Ni jambo la kushukuru kabisa, kwa sababu wapo wengi waliotamani kuiona siku ya leo, lakini kwa uwezo wake basi Mwenyezi Mungu aliwapenda zaidi na hawakuweza kuiona siku ya leo. Leo tupo maeneo ya Kariakoo Sunderland. Hapa tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao watakuwa hapa kwa ajili ya kutoa damu. Kumbuka tu hii ni ile wiki ya kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day. Kabla ya siku hiyo, wiki nzima kuelekea katika siku hiyo, mashabiki wa Simba wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kutoa damu kwa mahospitali tofauti tofauti. Kwa hiyo tayari wamefika hapa kwa ajili ya kufanya zoezi hilo la uchangiaji damu. Watatoa damu hapa na itapelekwa katika maeneo ambayo inahitajika. Hospitali zetu zinahitaji damu, damu haitoshi. Kwa hiyo wao mashabiki, wanachama, viongozi watakuwa hapa kwa ajili ya kutoa damu. Lakini tumekutana na Simba Ulaya, tueleze tu namna ambavyo amejipanga kwa ajili ya tukio hili la uchangiaji damu, lakini yeye mwenyewe anajisikiaje kuwa mmoja wa watu ambao wamefika hapa kutoa damu kwa watu wenye uhitaji. Tunajua damu inahitajika sana mahospitalini. Tuzungumze naye tujue ana kipi ambacho ametuandalia. Endelea kutazama Ayoma Online TV. Mimi ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Jafet wa Mipango. Mambo?
Eh bana, safi safi dadangu, safi kabisa. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ratiba zetu zinazidi kwenda kama vile kadiri viongozi wetu walivyopanga. Tulianza uzinduzi, tumetoka kwenye uzinduzi jana, tulikuwa kwa wazee Kigamboni, leo tena ndio tuko hapa makao makuu yetu ya klabu ya Simba Sports hapa opposite na duka la Sunderland. Kama unavyoona, maki wengi watakuwa wanashangaa huku nyuma midolidoli nini, hapa tuko kwenye jengo la Sunderland. Kwa hiyo tumekuja wana Simba wengi kwa ajili ya kuja kujitolea damu kwa sisi ambao tunajiamini afya zetu. Unajua wana Simba wengi wanajiamini sana afya. Tunajiamini sana afya zetu. Unajua sisi watu tunacheki hapo wana Simba. Ukiangalia kama mimi ndugu yenu si balozi wa Grant Care, ni watu ambao wanahusika na mambo ya hata dispensary. Kwa hiyo mara nyingi kila wiki lazima nicheki afya yangu. Kwa hiyo ukiwa na damu thabiti, damu yenye uhakika, huna pressure na yote. Na kama unavyoona wana Simba wako wengi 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 mno, wamekuja kujitolea damu. Na usitoshe damu, si unajua damu inakuwa nyekundu eh? Damu nyekundu ndo Simba Sports, wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hatuna pressure aina yote, tunajiamini kama hivyo unavyotuona kwa wingi tuliokuwepo. Hata kama unakula mchicha, mchicha kijani, damu nyekundu. Kwa hiyo ndo kama hivyo unavyoona tumekuja kutoa nyekundu damu, damu nyekundu, damu iliyokuwa imekamilika. Kwa hatuna pressure aina yote damu. Kama unavyotuona tuna enjoy, tunafurahi.
Hili jambo linatakiwa lifanye kwa hiari, sio kwa kulazimisha. Tueleze tu namna ambavyo umejipanga wewe kushiriki hii ya kuchangia damu kwa hiari yako bila kulazimishwa, bila kusukumwa.
Mwana Simba yote kiongozi wako akikwambia, unajua Simba sisi ni watu wasikivu. Kiongozi akikwambia, na isitoshe si wote si binadamu. Si wote binadamu, kuna kesho na kesho kutwa unaweza ukapata tatizo la ajali, damu uliotoa hii naye inakuja ikakusaidia naye, maana ya Mungu mengi huwezi jua eh. Ikihitajika damu, damu kama wewe ulitoa naye itakusaidia. Sio kwamba kila mtu anayetoa damu labda anakuwa labda analazimishwa, hapana, ni mapenzi thabiti. Hata dini vile vile zinazungumzia kujitolea kwa kitu ambacho una uwezo nacho. Mimi na uwezo nacho wa kutoa damu yangu na uhakika wa kujiongezea damu nyingi kwa vyakula ninavyokula na hali niliyokuwa nayo, afya naye nzuri tu. Kwa hiyo kwa nini nisijilete tena? Mimi ndo wa kwanza nimekimbilia mapema tu kweupe, nimewahi dadangu.
Hautaki shida.
Nyeupe kama tishu dadangu, sina pressure na yote.
Simba Ulaya, kabla ya wiki yenu kufika, itaanza ile siku ya wananchi, itakuwa tarehe 6. Kwa namna ambavyo wamejiandaa na nyinyi mnaendelea kujiandaa, unadhani haya matamasha mawili yatakwenda kuweka historia gani ndani ya nchi yetu?
Ni matamasha mazuri, matamasha mazuri yanaonyesha kwamba Tanzania ni watu wa aina gani, umoja wetu ndio unaonekana. Hata juzi hapa tulikuwa Gwambina, nafikiri tulikuwa Gwambina, mashabiki wa Simba na wa Yanga, tukacheza michezo yote mbalimbali. Unajua sisi nchi yetu ina asili fulani ya umoja, ndio maana hata mama anapenda sana umoja. Umoja, kama una umoja kuna kwa hamna hali ile amani, watu kuelewana kuelewana nini eh? Ndio maana mimi katika mashabiki wa Simba ambao nalani sana nikikuta shabiki wa Simba anapigwa na Wayanga au Wayanga anapigwa wa Simba, na kwa sipendi kabisa vile vitu. Napenda ile hali ya slogan yetu ya nguvu ya umoja, umoja wetu tuendelee kushikamana. Hata wenzetu Yanga ukiangalia wale waasisi wa Yanga yao wanapenda nao vile vile hali ya umoja, na hata waasisi wetu wa Simba Sports nao wanapenda hali ya umoja. Sisi zamani ilikuwa mtu wa Yanga akikufunga kwenye mechi kama hizi unakuja nyumbani.
Kwenu unaletewa mchele, nyama, nini, ndo maisha yanaendelea. Sasa hivi utakuta mtu anakuzomea na matusi juu, yani sijui hichi kizazi sijui kinaelekea elekea, sijajua, lakini mama atajitahidi, mama yetu Samia Hassan Suluhu atajitahidi jinsi ya kuchanganua na kupambania umoja wetu utaendelea, tusina pressure na yote dadangu.
Mmeonekana klabu au tuseme soka kwa ujumla limewaunganisha watu pamoja, limeunganisha watu ambao walikuwa na mitazamo hasi, mitazamo chanya, kuwa kitu kimoja na kuamini katika jambo moja. Ishu ya kurudisha kwa jamii tulikuwa hatuoni hapo nyuma ikitokea, tumekuja kuona hivi vilabu vinafanya. Wewe unalizungumziaje kama mdau wa soka, lakini pia mtu wa kawaida ambaye unaelewa umuhimu wa mtu ambaye anahitaji msaada kutoka kwa watu ambao wamejaliwa kidogo na Mwenyezi Mungu?
Unajua sana sana umoja wetu na mshikamano wetu ndo kama unavyoona ile imekuja kusababisha hata tulivyo ugonjwa ule wa corona ulivyoingia. Nafikiri uliona kiongozi wetu hayati aliyopita aliongelea kwamba tuendeleze nini kumjua Mungu wetu, na kweli kilitusaidia sana hicho hapo. Tulimjua Mungu wetu na yeye alisaidia hadi corona ikawa imeyayuka yayuka kutokana na kumjua Mungu. Kwa hiyo umoja wetu na mshikamano wetu na aliyokuwa nacho anamsaidia sio kuwa nacho. Hivyo ndo vitu ambavyo Tanzania yetu ndo inajiwekea hivyo vitu. Kwa mfano ukiangalia uwezo kama hii, umeona ile ya kujitolea damu eh? Umoja wetu wale wa Chalinze, wale wekundu wa Chalinze, wakina Dizo na wenzake, wakina Bigi, kina Mudi Nguli, nao wanakuja Dar es Salaam aidha katika kutaka naye kujitolea damu. Kama itashindikana nao kuna kituo chochote cha afya kule maeneo ya Chalinze watakwenda nao watajitolea damu. Yani ukishaambiwa sisi wa Tanzania hii mbili, kiongozi wako akishakwambia mbili, basi wote tunasadiki hiyo ni mbili. Na umoja wetu na mshikamano wetu ndo kama unavyoona dada yetu, wewe sijui kabila gani, kaka sijui kabila gani, kameramani wetu, mimi mwenyewe sijui kabila gani, lakini wote tunaongea lugha moja, tunazidi kushikamana, tunazidi kupendana kama hivi. Simuona hata tumependeza eh? Ndo Tanzania dada. Yani ndo Tanzania ndivyo ilivyo, wote tuko fresh, yani una enjoy, hatuna pressure na yote dada yangu. Ndio maana mimi napenda sana kumtanguliza Mungu mbele. Mungu ndo anajua jinsi ya kulinda nchi yetu dada yangu.
Mtani naye wiki hii ni ya maandalizi, naye anafanya kurudisha kwa jamii. Tumeona jana alianzia pale Jangwani. Vipi, umefikiria labda kusema ngoja leo niende na mimi upande alipo Mtani ni support kidogo?
Kwa mtani kama mtani nilikosa tu nafasi, nilikuwepo niko Kigamboni, lakini nitaka na mimi niende kidogo nikawape support. Unajua tunakokwenda kipindi kama hichi kwenye matamasha kama haya ni umoja wetu, mshikamano wetu. Unajua hichi tunachokifanya mtani anafanya, sisi tumefanya. Nchi zingine sio kwamba hawapendi ule umoja kama huu, hawana. Kwa hiyo sisi hapa Mungu katujalia umoja tunao. Kwa nini tusifanye? Lazima tu enjoy, lazima tufurahi. Mtani anafanya hivi, ndio maana utakuta kuna yale mambo ya kuchekana. Wewe ukitoa jezi mbaya, huyu anakuzomea. Huyu akitoa jezi nzuri, huyu anafurahia. Ndio umoja wetu na ndio hizo maendelezo makubwa sana kutaka kuipambania nchi yetu izidi kuwa juu na itazidi kuwa juu kwa hivi vitu tunavyofanya. Kwanza wote kwa tunapongeza sana viongozi wetu wanaoiongoza nchi yetu hapa. Kwa kweli wanajitahidi sana, wanajua sisi wa Tanzania haya ndio tunayoyataka. Unajua kama hamna umoja, hamna upendo, hamna amani, hamwezi kukaa kama hivi tukaongea tukaujiana kama hivi vitu vizuri, tukaongea wote lugha moja. Unajua sasa hivi wote sasa hivi tunaongea lugha moja. Tunaelewana, ndio maisha yetu wa Tanzania. Kwa hiyo tuko pamoja kama hivi, tumezidi kushikamana. Mtani nitaangalia atakachokifanya kizuri mimi nitayaiga, akifanya mabaya siwezi kuiga dadangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja nachoambia tu wana Simba ambao labda wako mbali, tuna maeneo haya Kariakoo, waje mapema. Nikiwa kama balozi wa Grant Care na vijana wake wote wakina Victor Moses Ndula na wengine wote waje klabuni sasa hivi hapa. Tuko kwenye zoezi la kutoa damu mwanzo mwisho. Nitatoa damu mpaka itakapofikia Mungu atakaponichukua, lakini mimi nitaendelea kutoa damu dadangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, asante.